Naumia mkuu, naumia. Nisaidie mkuu. Mkumba sasa hivi anabadilika badilika. Mara mwanamke mara eleweki eleweki Mkumba sasa hivi.
Naomba nikuahidi kitu kimoja.
Ndio mkuu.
Huyu Mkumba anastahili kifo.
Nisaidie mkuu.
Mara ya kwanza alikuja nyumbani kwangu nikamsamehe. Kwa hili sitaweza kumsamehe. Mkumba, hii ni kurasa moja ya kitabu cha uchawi. Sidhani kama utaweza.
Shakala shakala shakala.
Nimewaiteni kwa dharura. Mwenzetu kaumia. Hii ni vita. Lazima tuipambane vita. Imeniuma sana. Mkumba amefika pabaya sana. Amefika pabaya. Lazima afe. Ninawaamuru kila mmoja awe tayari akajiandae. Lazima nimuue. Usiku wa leo kutakuwa na tambiko. Lazima tuwe na nguvu ya kupambana na Mkumba. Lazima Mkumba afe. Mnaweza kwenda. Yabanji. Wankumba. Wankwangu. Banje mwabita. Bashi yabi.
Eba njimu ya shakala. Bijangu la munuka la kwa. Byabu dabikola ngayo binka. Na mizimu ya mizimu ya binchawi. Ebyangu. Ebyambile buze. Mwenukale bakwa. Njoo! Kijiji hiki wasipate amani. Damu zao ndiyo sadaka yetu kwako. Watakufa kama kuku, wasipate msaada wa aina yoyote. Kwa sadaka ya damu inainua majanga katika kijiji hiki. Hawatalala kwa amani, hawatashinda kwa amani, wataugua magonjwa yasiyopona, watakufa kama kuku. Damu zao ni sadaka yako, mzimu wa Shakala. Pokea damu Shakala, leta majanga Shakala, watakufa kama kuku.
Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala.
Abangu, bani, yam, munuka lako, abajangula, bikola Mungu lako.
Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala.
Maiti! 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 Shambani kwangu kule kuna maiti.
Maiti? Hey, Mungu wangu. Mara gani tena hili? Mimi nimeamka hapa mwanangu usielewa anaumwa. Hapa naelekea hapa kwa mtaalamu.
Sawa. Sasa mimi ngoja niende kwenye serikali ya kijiji nikatoe taarifa.
Sawa sawa.
Niambie nini shida? Wewe ulikuwa sawa, tatizo nini?
Kaka, najisikia vibaya.
Basi subiri kidogo nakuja, sawa?
Wakiwa Wasukuma,
Wadakama mweli nuomba mnikumilizie walwile hena wenawa wapile wose kuduhu mnitelekezie ndugu zanu. Ilaga zya nsimbi ndelule ndelule wana.
Mganga, mganga, mganga. Mganga, tafadhali. Naomba unisaidie, mdogo wangu ana hali mbaya nyumbani. Naomba msaada wako mganga.
Sawa, yaga ukamlete henaha. Nkolile niwaleke wose wenawa alafu nimfate yumo. Mlete henaha nize nimpe uganga.
Mganga, tungeenda nyumbani, tungeenda nyumbani, mdogo wangu ana hali mbaya mganga. Sina msaada mwingine wote tofauti na wewe mganga. Naomba msaada wako.
Nenda kamlete hapa, siwezi kuacha wagonjwa wote hawa alafu nikamfata mmoja kule.
Nilijua tu wewe hauna msaada wowote. Nilijua huwezi kunisaidia. Hivi inawezekana vipi? Unaingia kwenye vita ya wachawi wakati unajua uwezo wako ni mdogo. Yaani ni bora tungeendelea tu kufa. Ni bora tungeendelea kupata matatizo. Tangu umekuja katika kijiji hiki ndio vifo vinaongezeka. Visima vinakauka. Matatizo yanazidi kuongezeka nyumba kwa nyumba. Si bora uondoke. Sasa sikiliza. Endapo mdogo wangu akifa, utamla jana.
Fundi ndinengwa makoa ndinenene kaula mtela gwa nyama mwakaleta na miyeye, mwakaleta na miyeye, mwakaleta na miyeye makoa kungaya wamayo wamayo mulanda mwakaleta na miyeye.
Mshirika, kulikoni umekuja nyumbani kwangu mchana kweupe? Kuna tatizo gani?
Kwa nini umeenda tofauti na tulivyokubaliana mimi na wewe? Umemtoa kafara mwanamke ninayempenda sana.
Ndiyo, ni mwanamke wako unayempenda, lakini tambua mimi nimefanya kwa uwezo wangu.
Sasa ninaondoka naye.
Mshirika, hauwezi kuondoka na huyu mwanamke.
Sawa, nitarudi kwa ajili yako.